Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Mgumu sana sana sana, kwa sababu ni kama mwezi na wiki moja sasa, hali ya familia imebadilika kuliko ambavyo mimi tangu nimezaliwa sijawahi kuona. Nilikuwa shule, wakati natoka shule, nafika babangu analia sana, ananiambia babako nimeshakuwa kilema tayari. Namwambia baba, jaribu basi hata kusimama nione. Ananiambia siwezi tena. Yaani tofauti na mimi kukupigia wewe Aunty Flora ukanisaidia, hamna mtu mwingine wa kufanya hivyo. Otherwise we don't have pa kusimamia. Yaani naomba tu, sina, siwezi kuongea tena.
Hii kama inavyoonekana ni kiboko ya mifupa. Tunaelekea kwenye msimu wa Christmas na mwaka mpya. Wale mnaoenda kukutana na mama zenu, baba zenu, wazazi wenu, walezi wenu, wajomba zenu, mashangazi zenu, ndugu zenu wowote ambao wanaumwa mifupa walioko kule vijijini. Ukimpelekea hii kopo moja ya hii dawa ni kama umempelekea gari. Yaani kama umempelekea zawadi ya gari. Kwa sababu gari anatembea ameketi. Lakini hii kama alikuwa hawezi kutembea, anaumwa magoti, hawezi kuchuchumaa, akinyoosha magoti, magoti yake anapiga kelele kaka kaka kaka, yaani unakuwa umemtibu na ile ni gari kwa sababu atatembea bila kushikilia tena fimbo, atatembea bila kuchechemea na atachuchumaa kama alikuwa achuchumai. Kwa hiyo hii ukimpelekea ni kama umempelekea gari. Kiboko ya mifupa ndiyo jawabu la mifupa yako, kiuno chako, magoti yako, pingili zako, shingo, mabega, viwiko vya mikono, kiboko yake hii hapa. Huyu ni mtoto wa kwanza wa Mchungaji Martin ambaye pia nimekuwa nikiwa naye mara kwa mara. Nadhani watu mnaopita kwenye YouTube channel zetu mmekuwa mkimuona akiwa anaongelea baadhi ya kazi zetu tunazofanya. Furaha, pole na baba, na tunaendelea kumwombea, na hata iweje iweje, baba hatuwezi kuacha kumwombea, sawa?
Ndio auntie.
Na tunaamini kabisa atafanyiwa upasuaji na atatembea na atasimama. Sawa mama?
Ndio.
Hebu tuambie, mnaishi maisha gani kipindi hiki ambacho baba ana tatizo ile ambalo linaendelea kwenye afya yake?
Actually tuko kwenye wakati ambao ni mgumu sana, hauelezeki. Mgumu sana sana sana, kwa sababu ni kama mwezi na wiki moja sasa, hali ya familia imebadilika kuliko ambavyo mimi tangu nimezaliwa sijawahi kuona. Nilikuwa shule, wakati natoka shule, nafika babangu analia sana, ananiambia babako nimeshakuwa kilema tayari. Namwambia baba, jaribu basi hata kusimama nione. Ananiambia siwezi tena. Nilikuwa na mitihani. Nimefanya mitihani nikiwa na wakati mgumu sana, kwa sababu wakati niko kwenye mitihani baba yuko Bugando amelazwa. Yaani siwezi kuelezea wakati tulionao kwa sasa ni mgumu sana sana sana. Sasa hivi baba hawezi kufanya chochote, hawezi kuinuka peke yake, hawezi kufanya yani chochote kwa peke yake. Kwa hiyo hata mamangu pia yuko kwenye wakati mgumu, familia haina amani. Hamwezi mkala mkashiba, baba analia pale maumivu. Hamwezi kuenjoy, baba analia pale maumivu. Yaani wakati mwingine upo shule lakini unapigiwa usiku hata saa 7. Hali ya baba imebadilika sana. Yaani hamna amani, roho ziko juu juu muda wote mnawaza hali inaweza ikawa mbaya au inaweza ikatokea nini. Ila mimi nachomshukuru Mungu pamoja na yote, hata kama tunamlea baba, ila yupo alive namuona. Nachoomba tu watusaidie, at least baba hawezi kusimama tena, kwa sababu mimi ni mtoto wake. Hajaona hata nimefika wapi, still nasoma. Wadogo zangu wote bado ni wadogo. Hajaona chochote kwa watoto wake. Kwa nafikiri pia namuomba Mungu atusaidie kwa hilo. Lakini pia watu wamsapoti mama. Mama anapitia wakati mgumu sana. Sisi tunasoma, watoto wote watatu wanasoma. Mama yuko peke yake sasa hivi.
Hamna wa kusimama naye, ndio hivyo, labda ndugu baki wasimame na sisi. Tofauti na hapo hapana. Yaani tofauti na mimi kukupigia wewe Aunty Flora ukanisaidia, hamna mtu mwingine wa kufanya hivyo. Otherwise we don't have pa kusimamia. Yaani naomba tu, sina, siwezi kuongea tena.
Pole Fra. Pole. Umeshasema wewe ni mkubwa, alafu msiwe mnalia baba akiona. Pia yeye mnamkatisha tamaa. Kwa hiyo mnatakiwa mjikaze pale mnapoona baba amezidiwa. Tuendelee kuomba Mungu alete heri ili baba aweze kufanyiwa upasuaji. Ya mtazamaji, hiyo ndiyo familia ya mchungaji Martin ambaye ukweli kwa sasa miguu imevimba sana na imekufa ganzi, hakuna anachoweza kusikia kwenye miguu yake. Wamejaribu kumnunulia fimbo, kununua chochote ili aweze kutembea, lakini bado imekuwa ni ngumu kwa yeye kutembea. Na daktari alisema kama ataendelea kuchelewa kufanyiwa upasuaji, hili ambalo tunaliona leo litatokea, na kweli tumeliona. Sasa tukiendelea kuchelewa kumfanyia upasuaji, kitakachoenda kutokea zaidi kitakuwa ni kikubwa zaidi ya kile ambacho tumekiona. Nawashukuru sana wale waliona kile nilichokuja kufanya hapa, wakatoa kidogo walichonacho mpaka kikafika milioni 8, sio padogo. Kwa hiyo ninawashukuru sana ambao mmekuwa mkiniamini, mmekuwa mkiamini kile ninachokifanya. Nimefanya kadri ya uwezo wangu kuhakikisha Watanzania mnafanya chochote. Nimetumia ukurasa wangu wa Instagram, nimetumia YouTube channel yetu, nimeongea na watu mmoja mmoja, hata mpaka viongozi, ili tuweze kuokoa maisha ya mchungaji huyu. Nasema sina la ziada, naombeni chochote kidogo mlichonacho tumtolee mchungaji huyu. Namba zake za simu amezitaja, lakini pia tumeziandika hapo. Chochote kidogo mlichonacho tumsaidie. Nawashukuru sana Global Publishers kwa sababu wao walianza kumrekodi hata kabla yetu, na alichangiwa kiasi ambacho alipata, na sisi tulivyokuja pia amepata kiasi kidogo. Kwa hiyo tunaomba tena ushirikiano wenu. Tunatamani na media nyingine ziungane nasi ili waweze pia kuokota kidogo kidogo, kwa sababu yawezekana kuna ambao wako kwangu hawako kwa mtu mwingine, kuna ambao wako kwa Global lakini hawako pia sehemu nyingine. Tunaomba tuungane kuokoa maisha yake. Lakini nizungumze na Wakristo, wachungaji, maaskofu, watu wa dini ambao tunasema sisi ni wamoja, Wakristo ni wamoja. Tukisimama na mchungaji kwa Jumapili moja, makanisa matano 10 yakasimama kwamba tumchangie mchungaji mwenzetu, tumchangie Mkristo mwenzetu aenda kafanyiwe operation, nadhani haitochukua masaa, ni muda mfupi sana, na mchungaji huyu ataenda kufanyiwa operation. Kumbukeni ni kwamba alikuwa anahubiri, alikuwa anaombea, alikuwa anatoa, anafanya kazi ya Mungu, lakini sasa hivi hawezi tena. Kwa hiyo tusubiri mpaka tuambie kwamba mchungaji amekufa ni kwamba ni mapenzi ya Mungu, wakati yawezekana sisi kutumia nguvu zetu tukakusanya chochote tulichonacho, mchungaji huyu anaweza akapona na akaendelea kumtumikia Mungu wake. Naomba nisizungumze sana nisije nikaribu. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, tuendelee kumpigania mchungaji. Ya, mambo vipi unayenifuatilia hapa, niko kwenye maduka yetu ambayo tunauza vipodozi, lakini pia tunauza chakula. Watu wengi sana wamekuwa wakitamani kujua huu uji unafanya nini na unatengenezwa na nini. Huu uji unaleta afya kwa mgonjwa, kwa mtoto na kwa mjamzito. Kwa nini unaleta afya? Kwanza unaongeza sana hamu ya kula, lakini pia kuna wengi wanatamani kujua unga huu unatengenezwa kwa kutumia nini. Ukiuangalia hivi, hata unapopika jikoni, yani unachemka kama uji wa ulezi, lakini hauna ulezi. Huu ni unga ambao umetengenezwa kwa kutumia majani, magome ya miti, mizizi, mahindi lishe kidogo na ngano. Kwa hiyo ukiangalia unga wetu, kwanza harufu yake ni nzuri. Ukianza kunywa wewe mtu mzima, unaweza ukatamani kuendelea kunywa kila wakati. Lakini kwa wale ambao mnaandikiwa watoto wenu wanahitaji kupata lishe, tumia huu. Lakini kama unamuuguza mgonjwa, hakuna kitu kinachouma kama kumuuguza mgonjwa na kunywa dawa halafu apate hamu ya kula. Kwa hiyo tumia uji wetu wa Niffer Miracle Uji unaopatikana kwetu ili mgonjwa wako aweze kugain na zile dawa zisiwe zinampeleka. Ni Niffer Miracle Uji. Kuna kingine sasa, tumeshahudumia nao watoto ambao wamefika kwetu wakiwa na utapiamlo ambao umepitiliza kabisa, lakini kupitia huu uji watoto wanaamka, wanakuwa na nguvu na wanakuwa na miili yao mizuri ya kuvutia. Sio kingine, ni Niffer Miracle Uji ambao unapatikana kwetu. Wewe unayenitizama unataka kuwa wakala, unaweza ukatupigia tukakuletea na ukauza wewe reja reja. Sisi tunakuzia bei ya jumla, unauza reja reja.
Kila mfuko mmoja usishangae ukapata faida ya shilingi 5,000. Kwa hiyo unataka kuuza, tupigie simu 0759 665555. Nifo Miracle Uji, uji wa maajabu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.